Alayhi wa alihi wasallam kumtangaza ikiwa na kueleza sifa zake. Kabla sijasema kitu, tatoa mfano, kwa sababu kuna maneno ya watu wa mantiq, wao hunena wabil amthali tatabayanul ashiya, kwa mifano ndiyo vitu huwa wazi zaidi. Na hata Allah amezungumza kwa mifano, wa tilkal amthalu nadribuha linnas.
Aswaliwe Bwana Mtume Muhammad.
Palitokea watu watatu wakitembea usiku, mara ghafla wakakutana na mtu anachimba shimo. Faqala al-awwal, mtu wa kwanza akasema hivi, innahu qad qatala rajula wa yuridu an yadfinahu. Katika wale watu watatu mmoja akasema, huyo anayechimba shimo huyo ameua, kaua mtu, na bila shaka usiku huu atakuwa anamzika. Mtu wa kwanza huyo anatoa ripoti, huyo anayechimba shimo bila shaka ameua mtu na sasa anamzika. Faqala thani, mtu wa pili yeye akanena, innahu yahfiru bi'ra, huyu bwana atakuwa anachimba kisima, huyu atakuwa anachimba kisima. Mtu wa kwanza akasema huyu bwana ameua. Mtu wa pili katika wale wale watu watatu anaripoti, huyu anachimba kisima. Wa mwisho yeye akasema bila shaka huyu atakuwa ana hazina kubwa ya mali, hamuamini yoyote katika ndugu zake, anaizika. Basi wale watu watatu wakaenda wanabishana, kila mmoja miongoni mwao maa dhannihi, anatembea na dhana yake. Kibaya zaidi kilichoonekana kwao, wa kuwapa majibu yale alikuwepo, wala isingewaletea usumbufu kuendelea na mabishano yao, isipokuwa wangerudi kumuuliza, wewe unafanya nini? Nimetanguliza mfano kwa maneno yanayosema wabil amthal tatabayanu al-ashya. Umma wa Kiislamu leo unaharibika bisui dhanni, kwa watu kudhaniana vibaya, hali ya kuwa mtu anayetuhumiwa kula pesa za msikiti yupo. Mnaweza mkamuuliza, we umekula hujala? Akakupeni majibu, hesabu yenu hii hapa. Walimadha yujadu suu dhanni, kwa nini leo kudhaniana vibaya kumekuwa kwingi? Watu walioyasoma maumbile ya binadamu wanasema salahul amal murtabitun bi salahil qalbi wa fasaduhu murtabitun bi fasadihi wa yalzam min salahi harakati alqalbi salahu harakati aljawarih.
طيب طيب.
Salahul amal, ukiona vitendo vimekaa sawa vya mtu, murtabitun bi salahil qalbi, jua ndani mtu huyo yuko sawa.
Ukiona mikono yake haibi, mdomo wake hausengenyi, macho yake hayatazami haramu, murtabitun bi salahi alqalbi, humu ndani amekaa sawa huyo. Wa fasaduhu murtabitun bifasadihi. Ukiona mtu mwizi anasengenya, mzinzi, murtabitun bifasadihi, kuna mafungamano maalumu yako ndani yake yanaharibu, na ndiyo viashiria tunaviona kwenye vitendo. Kinachotakiwa wayalzamu min salahi harakati alqalbi salahu harakati aljawarih. Ukimuona mtu vitendo vinakwenda sawa, basi moyo umeanza kuwa sawa kwanza. Rejea katika Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotufundisha dua ya kumuomba, hatukumwambia yeye Mwenyezi Mungu virekebishe vichwa vyetu, hatukumwambia hivyo, wala hatukumwambia Mwenyezi Mungu tengeneza vifua vyetu. Tulimwambia Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Hatukumwambia miguu wala mikono.
Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ewe Mwenyezi Mungu, la tuzigh qulubana, usizipotoshe nyoyo zetu, baada idh hadaitana, baada ya kuwa tayari umekwisha tuongoza. Wahab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Msikie Mtume Muhammad katika hadithi aliyoipokea Nu'manu ibn Bashir, ye anamnukuu Mtume Muhammad. Mtume anasema ala wa inna fil jasadi mudgha idha salahat. Aliyoipokea Nu'manu ibn Bashir, ye anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, alimsikia Mtume anasema ala, sikilizeni nyie, wa inna fil jasadi mudgha, katika mwili wa binadamu kuna kipande cha nyama, idha salahat salaha aljasadu kulluhu, kile kipande kinapokaa sawa, basi mwili wa binadamu wote unakaa sawa. Wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu, kile kipande kinapoharibika kwa binadamu, asitegemee binadamu atafanikiwa, mwili wote huwa unaharibika. Kisha Mtume anawaambia ala, sikilizeni, wa hiya alqalbu, kipande hicho ni moyo wa mtu. Kwa hadithi hii unafundishwa Muislamu kwamba moyo wako unapokuwa mchafu, usitegemee matendo yako yatakuwa sawa. Na ndiyo tukatanguliza katika maneno yetu yanayosema salahul amali murtabitun bi salahil qalbi, ili vitendo vikae sawa vinategemea moyo. Leo hii watu tumekuwa tukidhaniana bila kumuuliza unayemdhania, tunajikuta tunaharibikiwa, na sio maisha aliyokuwa akiishi nayo Mtume Muhammad. Maswahaba wote ambao Mtume alikuwa anaona kwamba hawa wamekosea, alikuwa anawaita, anawaambia ma hamalaka ala an taf'ala hadha, au ma hamalaka an taf'ala kadha wa kadha. Alikuwa anawauliza, we jambo gani limekufanya ufanye hivi? Alikuwa Mtume hawalaumu bila kuwauliza, wala hawadhanii bila kuonana nao. Na kuna mafunzo makubwa katika Qur'an. Mwenyezi Mungu anataka atufunze Pale Mwenyezi Mungu alipowaambia malaika usjudu li Adam, fasajadu illa Iblis, wakasujudu wote isipokuwa Ibilisi. Ibilisi alipoacha kusujudu, sio kwamba Mungu alikuwa hajui kwamba Ibilisi ana kibri na dharau, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Allamul Ghuyub, alikuwa anajua huyu kimemfanya asisujudu ni kibri na dharau. Lakini alimuuliza akamwambia, ma mana'aka an tasjuda idh amartuka, kitu gani kimekufanya usisujudu hali ya kuwa nimekuamrisha? Ni funzo kwetu, unapomuona mwenzio kakosea, muulize, muite. Usitengeneze dhana katika moyo, kwa sababu unapotengeneza dhana katika moyo, murtabitun bifasadi al-amali, moja kwa moja matokeo ya viungo yatatoa viashiria vibaya. Unaweza ukamdhuru, unaweza ukamsengenya, unaweza ukakata udugu. Hayakuwa maisha ya Mtume Muhammad. Maisha ya Mtume alikuwa anauliza, na ndiyo mmoja katika wasemaji akasema maneno, ara kulla madhin linnabiyi muqassara wa in satarat kullu albariyati astura fama ahadun yuhsi fadaila ahmadi wa in balagha almuthni alayhi wa akthara idha Allahu athna billadhi huwa ahluhu kafahu bidha fadlan min Allahi akbara wa fi surati al-ahzabi salla binafsihi alayhi fama miqdaru ma tamdahu alwara.
Sallallahu ala Muhammad.
Mwana wa chuoni huyu baada ya kumsoma Mtume anasema ara kulla madhin linnabiyi muqassara, naziona sifa zote za Mtume, watu wanapomsifu hawafikii levo inayotakiwa. Wa in satarat kullu albariyati astura, hata kama watu wataandika mistari mirefu, fama ahadun yuhsi fadaila ahmadi, simuoni mtu anayeweza kueneza sifa za Mtume. Wa in balagha almuthni alayhi wa akthara, hata kama mwenye kusifu atazidisha na akafanya kwa wingi. Idha Allahu athna billadhi huwa ahluhu kafahu, kama Mwenyezi Mungu amemsifu jinsi ilivyo ndiyo stahiki alivyo Mtume Muhammad. Bidha fadlan min Allahi akbara, kwa kuwa fadhila za Mwenyezi Mungu ni kubwa. Mtume anapohisi tatizo kwa mtu anauliza, hakai peke yake na kutengeneza dhana. Unapotengeneza dhana unatengeneza majungu, na ukitengeneza majungu unaubomoa umma wa Kiislamu, kwa sababu wasemaji ni wengi na bado wanakuja. Mimi nafunga maneno yangu haya kwa kusema wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.